Taasisi yetu haipo kwenye siasa peke yake, na ndio maana tulitoka katika mfumo wa mama ongea na mwanao, tunasema ongea na mama. Moja ya wasifu wa sisi wote tunaunganisha ile mama ongea na mwanao ni kuhakikisha tunanyanyuana, tunasonga mbele, tunakuwa wazalendo katika taifa hili, tunasonga mbele, tunashikamana, tunasonga mbele. Lakini kikubwa zaidi, sisi wote ni askari wa jeshi la kulinda amani katika taifa letu. Hakuna mtu atakayetoka huko kuja kutuambia taifa nzuri kabla sisi wenyewe hatujaisema Tanzania nzuri. Hakuna, ndugu zangu, hakuna, never. Kama sisi wenyewe tusipobebana, hakuna mtu anayetoka nje akaja kutubeba wala kutuelewesha. Hakuna. Lazima kwanza tujue kwamba sisi wenyewe tuna wasifu wa kulitangaza taifa hili, na kila mmoja ni askari katika taifa hili, na kila mmoja ana kazi ya kumuinua aidha jirani yake, aidha ndugu yake, aidha rafiki yake, kuhakikisha wote tunapata milo mitatu. Ndio tunalifanya hapa kwa Jacqueline. Jacqueline umri wake ni miaka 23. Nyinyi mambo haya hadi bila kumsikia mwenyewe. Diamond Platnumz bwana aliiona statement ya niliyoiandika kuhusu huyu Diamond Platnumz, akaniambia, mwenyekiti, ukiwa na huyo binti nipigie, na mimi na yangu naomba. Akanipa maelekezo na yatamka hapa mbele ya vyombo vya habari. Diamond akaniambia, Steve, nipigie ukiwa na Jacqueline. Na bahati nzuri hapa nampigia. Akasema atagharamia video ya Jacqueline yote. Kanituma hivyo. Akasema Diamond Platnumz, na nukuu, akasema atampa nyimbo moja ya Jacqueline aimbe na Zuchu, na akaniomba nimtumie nyimbo za Jacqueline aangalie jinsi gani anaweza akamsaidia zaidi. Na akaenda mbali zaidi, Diamond akasema Jacqueline anatakiwa apimwe apate baiskeli ya umeme. Akasema yeye kama Diamond ni nani asimchangie Jacqueline. Na akaniomba kwamba apite pale kwenye redio yake, atafanya interview na nyimbo zake zitakuwa zinapigwa kwenye redio yake. Ametoa ofa. Nilipoongea jana na Platnumz alisikitika sana. Na ameniambia ukifika nipigie jana, nataka niongee na Watanzania. Kwa hiyo mimi nikaliona ni jambo lenye heri, nikaliona ni jambo zuri la Diamond kutoa support hii kwa Jacqueline, na akaomba nyimbo zake kwa sababu anasema yeye ana uwezo wa kutengeneza zile beat nzuri. Kwa hiyo ana uwezo wa kumsaidia kutengeneza nini? Beat nzuri. Unaona jinsi gani taasisi ya Mama Ongea na Wanao inavyopiga hodi kwa ajili ya watu na kwa niaba ya mama yetu kipenzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Diamond sana kwa msaada ambao ameutoa kwa Jacqueline. Kitendo cha kumpa nyimbo moja na Zuchu na kitendo cha Diamond kama Diamond mwenyewe kukubali kushirikiana nasi ni jambo lenye heri sana. Na niombe kwa wasanii wengine, wapo akina Amo, wapo akina Mario, hata Gigi wapo, niwaombe sana, ni muda sasa wa kumbeba huyu. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla, na yeye ameamua kushiriki moja kwa moja na Jacqueline hadi siku ya tukio.
Niashukuru makampuni ambayo yameahidi, yamesema kwamba kwa niaba ya rais na mawaziri baadhi wamemwona Jacqueline kupitia kwenye mtandao wetu, wamesema kwamba watashirikiana nasi kuhakikisha Jacqueline anafika mbele zaidi. Lakini kama alivyosema Bananga, hatuwezi, Jacqueline hatakiwi kuishi kwenye kuimba tu, kwa sababu Jacqueline hafanyi show. Jacqueline anaimba tu nyimbo akiwa ametulia. Tunamtengenezaje awe kwenye ubora zaidi? Jacqueline iwe isiwe, anatakiwa kurudi shule, anatakiwa akitembea awe na vyeti vyake. Tusizani kwamba ulemavu sio mwisho wa kuwa na elimu bora. Tunao watu walemavu wana PhD, tunao watu walemavu manaibu waziri, makatibu wakuu, tunao watu walemavu wana uwezo mkubwa, mainjinia, tunao watu walemavu wana sifa zote, mamama bora kwenye familia. Kwa hiyo kuwa mlemavu, kuna muda mwingine Mungu anakupa njia nyingine. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutowakatisha tamaa, ni kuwabeba walemavu hawa kwenda nao saiti, na linawezekana. Tuanzeni na Jacqueline. Jacqueline ana sifa zote. Kimgusa pale, kuna benki fulani imeanzisha mfuko kwa ajili ya walemavu, waanze na Jacqueline. Ukimgusa kwenye utalii, Jacqueline muonekano wake ana uwezo wa kuwa balozi wa utalii na akasimama kwenye mabango vizuri kwamba hata walemavu wana uwezo wa kwenda kutalii. Hiyo ni akili tu. Ukimgusa kwenye filamu, Jacqueline anatufaa. Ukimgusa kwenye short film, Jacqueline anaweza kuwa anatengeneza short film za kumfanya mtu aliyepata matatizo asikate tamaa, kuna kesho. Maombe na nimpongeze Diamond kwa hili alilolifanya, akimaanisha kwamba yuko tayari kumsaidia. Nimpongeze sana. Nyimbo moja na Zuchu, kumsaidia kutengeneza biti nzuri, kumsaidia baiskeli ambaye amesema lazima, hatuwezi tukatoa baiskeli vivi bila kupimwa nini miguu, kumsaidia kupimwa miguu apate baiskeli nzuri. Lakini Diamond akaenda mbele zaidi akasema lazima Nyerere huyu mtu asaidiwe, nyimbo zake zote ziwe zinapigwa pale, afanyiwe ile ili ajione na yeye ni faraja katika mziki.
Naitwa Jacqueline Bakari Mtaita mwenye umri wa miaka 23, mzaliwa wa wilaya ya Ngara katika mkoa wa Kagera, ila makazi yangu hivi sasa naishi mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kabla sijawa kama mnavyoniona leo, nilikuwa mzima bila ulemavu wowote. Ilikuwa kabla sijapata ajali mbaya ya basi nikiwa njiani naelekea shuleni Lukore High School nikitokea Dar es Salaam kwenye likizo, ambao ajali hiyo ilitokea tarehe 4 Januari mwaka 2020. Ajali ile ilitokea katika kijiji cha Kashalazi, mtaa wa K9, wilaya ya Ngara na mkoa wa Kagera. Iliua watu 17, majeruhi tukapona watu 4, na kwenye hao 4 ni pamoja na mimi. Kiuno mpaka miguu yangu yote kupooza. Nilishindwa kumaliza masomo yangu ya kidato cha 6 ambayo ndiyo ilikuwa ndoto yangu. Na hata baada ya kuona nimeshindwa kumaliza masomo yangu, nikaona nisikate tamaa kutokana na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo sisi walemavu wa kike katika fani hii ya uimbaji, na kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti wake Steven Winston Nyerere, nimewaita leo kwenye mkutano huu ili niongee nanyi na muone namna ya kunisaidia katika kutangaza kazi zangu za sanaa. Na alamu zenu naweza kupata wadhamini, wafuasi na hata misaada mbalimbali kutoka kwa watu binafsi, mashirika mbalimbali, makampuni, serikali Na serikali kwa ajili ya uzinduzi wa nyimbo zangu tarehe 23 mwezi wa 4 2023. Kumuomba na kumpongeza mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka yake miwili ya urais na kuendelea kututhamini watu wote na kutuletea umoja kwenye taifa letu. Nielezee ukweli wangu kwenu. Ninapoiona picha ya mama na popote ninapomuona mama akiongea maongezi yake yanazidi kunitia moyo ya kutokata tamaa katika maisha. Maana siku nilipozinduka na kujikuta nimelala kitandani hospitalini, mama yangu mzazi aliniambia maneno ya kunipa moyo kuwa Jacqueline, usihuzunike, ni mapenzi ya Mungu, ipo siku utasimama tena. Vivyo hivyo ninapozidi kumwangalia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais ambaye ni mama yetu kipenzi, leo hii nachukua nafasi hii kuomba msaada wake wa dhati ili niweze kusimama tena mimi Jacqueline. Pia niziombe taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali kama vile Mkapa Foundation, Kikwete Foundation, Tulia Ackson Foundation, makampuni kama vile Vodacom, Tigo Tanzania Limited, Airtel, TTCL, makampuni kama Asas, TBL, Serengeti Breweries, Coca-Cola na CBL kuweza kunisaidia msaada katika uzinduzi wa nyimbo zangu ili waniwezeshe kuwafikia watu wenye changamoto mbalimbali.